Umekuwa ni usiku wa huzuni sana kwa wakazi, watumiaji pamoja na wafanyabiashara wa soko lililopo jijini Dar es Salaam Ilala, soko la Karume ambalo mara nyingi limekuwa likifanya biashara za aina tofauti tofauti. Kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za aina tofauti tofauti ikiwemo kuuza nguo, viatu na vitu vingi sana vimekuwa vikiuzwa katika soko la Karume, na imeripotiwa kuteketea kwa moto soko kama ambavyo unaweza ukaona kwenye video hapa ni kwamba limeungua lote. Yani soko, kama utakuwa ni mtu ambaye umeshawahi kufika Karume utakuwa unaona hapo jinsi ambavyo mali za watu, lakini pia hata hauwezi ukaelewa kama hapa kulikuwa kuna soko kwa sababu hali ilivyo ni kila kitu kilichopo katika eneo hilo ni kwamba kimeteketea. Na kwa taarifa ambazo tumezipata, mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amesema soko hilo la Mchikichini limeungua kwa zaidi ya asilimia 98. Video na picha zinaonyesha kuwa vibanda vingi kwenye soko hilo vimeteketea kwa moto. Na hii ikiwa ni taarifa ambayo aliitoa akiwa anazungumza na TBC1 kwenye kipindi cha Jambo Weekend. Hapo mkuu wa wilaya ya Ilala akazungumza kuhusiana na soko hilo kuweza kuungua kwa asilimia 98. Mara tu baada ya kupata taarifa hizo, tumeweza kufika hapa pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Jeshi letu la zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi wamefanya jitihada kubwa za kudhibiti moto, lakini kulingana na mazingira ya soko Mchikichini ni kwamba moto umeanza katika katikati, kwa hiyo hakuna njia mahala popote pa kupita kwa magari ya zimamoto. Hayo yalikuwa ni maneno ya mkuu wa wilaya ya Ilala wakati ambapo anaongea na kipindi cha Jambo Weekend cha TBC1. Kiukweli ni huzuni sana kwa sababu tunafahamu hili soko la Ilala halina muda mrefu sana tangu ambapo liliungua, na ukiangalia watu wengi wamekuwa wakitegemea kufanya biashara zao hapo, watu wanasomesha, wapo wanaendesha maisha yao hapo, wanaoendesha familia zao kupitia biashara ambazo wanazifanya kwenye soko la Karume. Kwa hivyo pole sana kwa wale wote ambao watakuwa wamefikwa na janga hili, lakini pia kwa watumiaji ambao mara nyingi wamekuwa wakienda pale kununua vitu tofauti tofauti, pengine itakuwa kwao pia imeathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo kwa wote tunatoa pole sisi kama TZ Trends Media kwa yoyote ambaye ameguswa na tukio hili. Mimi naitwa Murado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.